Hotuba. Andika hapo hotuba, andika tarehe ya leo. Insha ya hotuba au hotuba ni maneno halisi mbele ya watu, au ni maelezo. Sema ni maelezo mbele ya watu, unaelezea maelezo mbele ya watu. Na mfano mzuri ni asubuhi, mwalimu mkuu alitoa hotuba. Alitoa hotuba akasema tuangalie sia yetu, si ndio? Asubuhi. Na mtu ambaye hutoa hotuba huitwa hatibu, lakini si muhimu sana. Na wale wasikilizaji nilikwambia wanaitwa nani? Hadhira. Kwa hivyo ni maelezo mbele ya watu ndio huitwa hotuba. Kwa hivyo wakati wote mzungumzaji hutoa maneno halisi mbele ya watu. Namna ya kuandika hotuba, namna ya kuandika hotuba. Tuanze na katika kuandika hotuba kuna sehemu tatu, sehemu nne. Kwanza kuna mada au unaweza kuita anwani. Kisha kuna utangulizi. Tatu kuna kiini na mwisho kuna hitimisho. Mambo hayo ni muhimu sana wakati unaandika insha ya hotuba. Kwa hivyo kwanza ni anwani, utangulizi, kiini na hitimisho. Tukianza na anwani, unapaswa kuandika kwanza na neno hotuba. Lazima uanze na neno hotuba. Kwa hivyo unasema hotuba ni ya nani kuhusu nini? Unaelewa? Unasema ni hotuba ya mwalimu mkuu kuhusu siha njema. Au hapa tumeambiwa ni hotuba ya kiranja mkuu kuhusu changamoto zinazowakumba wanafunzi wapi? Shuleni. Hotuba ya nini kuhusu nini? Wakati mwingine baadhi ya vitabu utasema wanasema hata useme ni wapi, lakini haina haja kusema ni wapi, si ndio? Ni hotuba ni ya nini? Ni ya nani? Ni ya nani kuhusu nini? Si ni sawa? Tuko pamoja? Hata nakupa mfano mwingine wa anwani hapa, si ile pia iko pale. Hotuba ya inspekta wa polisi kuhusu jinsi ya kuzuia ajali barabarani. Si unaona mada hiyo ni nzuri? Kwa hivyo mada iandikwe kwa herufi kubwa na upigie nini? Mstari. Pili, twende katika utangulizi. Utangulizi unakuwa ni sentensi ya kwanza. Utangulizi unakuwa ni sentensi ya kwanza, aya ya kwanza. Sentensi ya kwanza, aya ya kwanza, unaanza na kutaja mamlaka na vyeo. Mamlaka na vyeo. Unaanza na yule ambaye ni wa cheo cha juu hadi yule wa cheo cha chini. Kwa hivyo ni mamlaka ya vyeo. Mamlaka ya vyeo. Na unaanza na aliye na cheo cha juu zaidi hadi aliye na mamlaka ya chini. Unaanza na aliye na mamlaka ya juu hadi aliye na mamlaka ya chini. Yaani cheo cha juu hadi aliye na cheo cha chini. Ukiangalia pale kwenye insha yetu sentensi ile ya kwanza pale, mkuu wa wilaya, mkuu wa elimu wilayani, mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi na wageni waalikwa wote. Kwa hivyo aliye na cheo cha juu ni kipi? Ni nani? Mkuu wa wilaya ya mkuu wa elimu wilayani. Alafu wanafunzi ndio wamehitimisha, si ndio? Wacha wale watu wametajwa kwa jumla. Kwa hivyo pigia mstari hapo na uandike hivyo hapo kando. Hiyo insha. Andika hapo ndio utangulizi. Ya kwanza hapo kando andika kwenye mabano, hii ndio anwani. Andika hapo juu kwenye anwani, hotuba ya nani kuhusu nini? Hapo juu kwenye mabano kwenye anwani hapa. Hotuba ya nani kuhusu nini? Ndio unakumbuka. Hotuba ya nani kuhusu nini? Ndio wakati wote unakumbuka. Hotuba ya nani kuhusu nini? Hapo kwenye Anwani Moha, unaniuliza niko hapa. Hapa hapa ndio kumbuka, wakati mwingine ukiandika unaweka tu mstari hivi. Unaandika hotuba ya nani kuhusu nini. Si utakumbuka wakati unaandika. Alafu uje hapo upigie sentensi ya kwanza mstari yote uandike ni utangulizi, alafu uanze mwenye cheo cha juu, mwenye cheo cha chini, si ndio? Ndio. Huko ndani tu hakuna mtu anakuuliza. Ndio wakati unaandika insha unajua ni nini unafanya. Tumesema pale kwenye anwani unaandika hotuba ya nani kuhusu nini, si ndio? Sentensi ya kwanza uipigie mstari yote na useme huo ndio utangulizi. Ndio wakati unafanya marudio unaelewa nini kinaendelea. Huo ndio utangulizi. Kisha unapigia mstari yule ambaye ana cheo cha juu au mamlaka ya juu. Unaandika tu cheo cha juu au mamlaka ya juu hapo juu ya mkuu wa wilaya, mkuu wa elimu wilayani, si ndiye ana cheo cha juu? Yule wa cheo cha chini si ni wanafunzi? Wanafunzi. Kwa hivyo lazima itifaki ifuatwe katika sentensi ya kwanza. Tunaita itifaki ambao unataja mamlaka ya vyeo kutoka cheo cha juu hadi kile cha chini. Wakati wote lazima hotuba iandikwe hivyo. Unaelewa? Unaanza kutaja hivyo. Hata kabla sasa pale nimekueleza baada ya kuandika hayo, si unaona ni hapo utangulizi, si ni haya ya kwanza? Hapo hapo baada ya kuandika hivyo vyeo, lazima maamkizi, lazima maamkizi yafuatwe, mamlaka yafuatwe na maamkizi, maamkizi. Unawaamkua hamjambo, ukiwataja maamkizi, hamjambo. Hapo ameuliza, hapo amesema, hata hajiwauliza huyu, ni matumaini yangu kuwa nyote mubuheri wa afya. Si ni maamkizi? Hajawasalimia, lakini wewe wakati wote utakuwa unasema hamjambo, si ndio? Au umeamkaje kama ni asubuhi, unawasalimu maamkizi. Na usijibu, usijibu, si ni sawa? Kabla hatujaenda katika kiini, twende katika kiini sehemu ya pili. Kiini ni kiini, andika pale jambo la kwanza kabla hatujaelezea kiini. Hapo kwenye kiini ndio nilikwambia baada ya utangulizi, si ni sehemu tukasema ya tatu ni kiini. Hotuba huandikwa wakati uliopo. Hotuba huandikwa wakati uliopo. Kwa hivyo ina maana kuwa unatumia neno na. Huandikwa wakati uliopo, wakati uliopo. Kwa hivyo unatumia na wakati uliopo. Kwa mfano, ninawahakikishia wakati uliopo, ninawahakikishia, ninaamini, ninawaombea. Kwa hivyo lazima uandike kwa wakati uliopo. Ukumbuke hivyo kama tunaendelea kuandika. Kwa hivyo nimekwambia katika haya ya kwanza, sentensi ya kwanza ni nimekwambia ufanye nini? Uandike vile mamlaka, si ndio? Na ufuate itifaki. Nikakwambia uamkue. Sentensi ya tatu unapaswa kusema haya, hiyo ya kwanza, sentensi ya tatu unapaswa kusema hotuba yako ni kuhusu nini, si ndio? Sababu hotuba yako ni kuhusu nini? Kwa hivyo sema sentensi ya tatu aya ya kwanza, zungumzia hotuba ni kuhusu nini? Hotuba yako ni kuhusu nini? Sentensi ya tatu aya ya kwanza, zungumzia hotuba ni kuhusu nini?
Ya tatu.
Nimesema ya tatu.
Sentensi ya
Hata tungesema hivyo ya tatu kwa sababu ya pili ya kwanza si umewafanya nini? Umewataja itifaki na ukawasalimia. Ya pili inapaswa kuwa unawaambia wewe ni nani, si ndio? Ukiwaambia wewe ni nani, unawaambia kwa nini uko pale. Unaelewa? Ndio maana tukasema ni ya tatu. Hata tungesema ya pili kwanza ndio usichanganyike. Tumesema ya kwanza si tumesema ni mamlaka. Si ni mamlaka? Mamlaka hayo. Na ukikamilisha mamlaka pale ndio utaamkua. Si sentensi tu ya kwanza. Kwa sababu utawataja wote alafu uwaambie hamjambo. Si ni sentensi ya kwanza? Sentensi ya pili unapaswa kuwajulisha wewe ni nani.
Mkuu wa shule.
Yaani wewe hatibu, wewe ambao unatoa hotuba, wewe ni nani? Wewe ni nani? Ndio hii sentensi ya tatu ambayo nakwambia uwajulishe, utazungumzia, unazungumzia nini? Unazungumzia nini? Unazungumzia nini? Unazungumzia nini? Turudi pale kwenye mfano wetu. Mfano ndio utakufanya vizuri. Rudi kwenye mfano. Sentensi ya pili isome. Leo hii nina furaha, soma.
Leo hii nina furaha mpwito mpwito kusimama kudamnasi nikiwa kiranja mkuu wa shule hii ya Songambele. Ili sote tuvalie changamoto wanazopata wanagenzi katika shule.
Mpaka pale, si ndio? Amesema yeye ni nani, si ndio? Amesema yeye ni nani kisha? Si amesema yeye ni nani? Baada ya kusema yeye ni nani, nini kingine kimefanyika? Amesema yeye ni nani? Amesema yeye ni nani?
Kiranja mkuu wa shule hii ya Songambele.
Amefanya nini?
Amesema jina lake.
Amesema yeye, na amesema yeye ni kiranja mkuu. Si amesema yeye ni kiranja mkuu wa shule hiyo ya Songa Mbele. Alafu akasema leo nataka kuzungumzia nini? Changamoto zinazowakumba wanafunzi nini shuleni, si ndio? Kwa hivyo pigia mstari kiranja mkuu. Kiranja mkuu, si amejulisha yeye ni kiranja mkuu. Pigia mstari kiranja mkuu. Si nimekwambia kwanza unawajulisha wewe ni nani? Wewe ni nani? Amejulisha yeye ni nani hapo, kiranja mkuu. Tatu, akasema atazungumzia kuhusu nini? Pigia mstari changamoto wanazopitia wanagezi katika shule. Changamoto wanazopitia wanagezi katika shule. Ndio sasa sentensi ya nne akafanya nini? Akawashukuru kwa kuhudhuria mkutano, si ndio? Lazima washukuru kwa sababu wako pale. Ndio sasa uanze kuzungumza, kwa sababu inaonyesha kuwa una furaha. Wako wapi? Wako pale. Unawashukuru wako pale. Ndio unakamilisha haya ya kwanza. Sasa unaenda haya ya pili. Haya ya pili unaanza kuzungumzia ni kiini, sio bado kwa kiini. Unaanza kuzungumzia mambo ambayo yanazungumziwa katika hotuba. Si hapa ni changamoto zinazowakumba wanafunzi shuleni Songa Mbele. Si unaona hivyo? Sasa kutoka, andika hapo katika kiini, kutoka haya ya pili kuendelea. Kutoka haya ya pili kuendelea, andika hivyo. Kutoka haya ya pili kuendelea, haya ya pili kuendelea. Andika hoja unazozungumzia. Andika hoja unazozungumzia. Andika hoja unazozungumzia. Andika hoja unazozungumzia. Haya, tuangalie haya ya pili uone. Tuende haya ya pili hapo kwenye insha yako. Kwa hivyo tumesema ni changamoto zinazowakumba wanafunzi shuleni. Kwa hivyo changamoto ya kwanza inapaswa kuwa imetajwa hapo. Ni nini?
Nidhamu ya
Nidhamu ya wanafunzi
Imeshuka, si ndio? Kwa hivyo pigia mstari. Viwango vya nidhamu ya wanafunzi vimeshuka. Unapaswa kuwa hiyo hoja unahitaji hapo, alafu unaielezea kwenye sentensi ambazo zinafuata kwenye aya hiyo. Kwa hivyo unasema nidhamu ya wanafunzi, viwango vya nidhamu ya wanafunzi vimeshuka. Twende haya ya tatu, nazungumzia nini? Uhaba wa miundombinu. Uhaba wa miundombinu kama vile bwalo, ukiangalia kwenye bweni, ukiangalia madarasa. Kwa hivyo uhaba wa miundombinu iko pale, uhaba wa ndio sentensi ya pili. Cha msingi ni kuwa kuna uhaba wa miundombinu. Aya ya nne pale umeambiwa pili. Kuna nini?
Kasumba za kijamii.
Sumba za kijamii.
Kasumba za kijamii. Ndio maana nimesoma ile insha, kama uliandika vibaya uangalie mahali ulikosea vibaya ukujikosoe. Haya, tuendelee. Haya inayofuata, kudorora kwa usalama. Hivi kwamba wasichana kuja shuleni, si ndio? Inakuwa hakuna usalama wao kuja kusoma. Kudorora kwa usalama. Haya, suala la nne ni mapuuza, mapuuza, mapuuza. Na mapuuza ni ya wazazi, wameelezea hapo baadaye. Mapuuza ni mapuuza kwa sababu wazazi wanapuuza sare, kuwapa wanafunzi wao madaftari. Haya inayofuata maktaba. Vizuri, maktaba. Wanahitaji maktaba. Hata amesema wakipata maktaba watapeana manini, watatoa matokeo bora, si ndio? Watatoa matokeo bora. Pia na alafu haya inayofuata ni ukabila. Ukabila. Unaona ukabila? Ukabila. Ukabila. Alafu hiyo haya inafuata yote ni kushukuru. Si unaona? Sentensi ya mwisho ndio inakuja hapa kwa hitimisho. Unaona hitimisho? Hitimisho lazima useme asanteni. Si umemalizia? Asanteni sana. Unapaswa kumaliza asanteni sana kwa kunisikiliza. Au useme ile sentensi asante sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu afanye nini? Hiyo ndio hitimisho. Andika hapo. Hitimisho lazima utoe shukrani. Katika hitimisho lazima utoe shukrani. Na kuna mambo mengine sijataja ambayo nitakutajia tukirudi hapa Jumatatu. Kuna mambo mengine muhimu sana ya hotuba sijataja.